Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Na uhali gani mpenzi mtazamaji wa HBTV, imani yangu ni kwamba uko poa kabisa. Lakini leo kwenye HB Magazeti hapa mezani kwangu nipo na magazeti yafuatayo. Tunaanza na gazeti la Nipashe ambalo lenyewe habari kuu kabisa inasema tishio la CORONA, KKT yaja na hatua za ziada. Ni hatua zipi hizo? Ukitamani kuzijua basi hakikisha umepata gazeti hili la Nipashe kwa habari zaidi. Lakini kuna habari pia hapa inasema jiko la mkaa lilivyoua familia ikiwa imelala usiku wa manane. Jamani, jamani, ni hatari. Ni katika gazeti la Nipashe unaweza kuipata habari hii, lakini pia imeuaje familia hiyo ilo jiko la mkaa. Hakikisha umejipatia gazeti hili la Nipashe kwa habari zaidi. Lakini pia tuwe makini. Imagine mtu jiko la mkaa linasababisha kifo, na sio tu kifo cha mtu mmoja, kifo cha familia nzima. Unaweza ukawa unaona ni hatari kiasi gani, kumbe mkaa pia au jiko la mkaa pia linaweza kutoa uhai wa watu. Lakini kuna habari hapa pia inasema washukiwa wa CORONA wahudumiwa tiba Kibaha. Hii pia ni katika kurasa ya mbele kabisa ya habari ya gazeti hili la Nipashe. Kuna mambo manane ya Zitto kwa JPM kuhusu CORONA. Na hii ni habari iliyopewa kipaumbele sana hapa kwenye gazeti la Nipashe. Kama utakavyokuwa unaona hapa nina gazeti letu hili la Majira, lakini pia Majira bwana imesema Zitto amshauri Magufuli mambo 8 vita ya CORONA. Apendekeza wenye kesi zisizokuwa na dhamana waachiwe. Ataka serikali kuchanga, yani kufunga mipaka. Lakini pia amesisitiza mshikamano katika kipindi hiki. Hili ndo janga la CORONA bwana. CORONA inaweza ikafanya watu maadui nini wote wakawa karibu sana, ili kuhakikisha tu tunaweza basi kuitokomeza hii CORONA. Ndo kama hivyo bwana. Zitto amshauri Magufuli. Amemshauri nini? Hakikisha umejipatia basi hili gazeti la Majira kwa habari zaidi. Lakini kuna hii habari hapa pia inasema mbunge Chadema kuhamia NCCR Mageuzi. Ni nani huyo? Mbunge yupi huyo? Basi pia hakikisha umejipatia hili gazeti la Majira. Anasema DC Tabora apata dawa kudhibiti mimba shuleni. DC Tabora amepata dawa kudhibiti mimba shuleni. Ni dawa gani hiyo? Au ndo mambo yetu yale ya kufanya vile? Lakini pia itakuwa ni bora zaidi kama itakuwa imepatikana kwa watoto wetu mashuleni, wanafunzi, dada zetu, ndugu zetu, hata kwa watoto wa kiume pia, kwa sababu mimba haimuhusu mtoto wa kike peke yake. Chanzo kinajulikana. Hivyo itakuwa ni vyema zaidi kwa upande wao wote. Basi kupata habari hizi hakikisha umefuata gazeti hili la Majira kwa habari zote hizi kwa undani zaidi. Nina gazeti la Mwananchi hapa ambalo Mwananchi yeye anatuambia ya kwamba mambo 6 kutikisa bunge la lala salama. Ni mambo gani hayo? We hakikisha tu umejipatia gazeti hili la Mwananchi. Ni habari iliyopewa kipaumbele sana na ndo habari kuu kwenye gazeti hili la Mwananchi. Lakini ilani uchaguzi yakamilika kwa mara ya pili mwaka 1980.
Habari hii pia utaweza kuipata katika gazeti letu la Mwananchi kwenye kurasa yako ya mbele kabisa ya gazeti hili. Na kufuatia yanayoendelea hapa, basi nina gazeti hili la Habari Leo, na Habari Leo yenyewe imekuja na serikali, hospitali ya wagonjwa wa corona usipime. Na kuna habari picha hapo ikiwa inaonyesha virus, lakini pia ikiwa inamuonyesha mtu akiwa amevaa maski hizi. Na kuna hii habari hapa, lakini naona pia habari picha hapa inamuonyesha rais wetu JPM akiwa anapata kidogo kahawa katika kijiwe kimoja huko mkoani alipokuwa. Kuna upande wa pili wa corona. Sasa upande wa pili wa corona naona habari picha ikiwa inaonyesha ni kama virus fulani hivi, lakini habari hii pia utaipata kwenye gazeti la Habari Leo. Na kuna hii habari pia inatuambia ni sababu tatu za Komu kumuondoa Chadema. Ni sababu zipi hizo na kwa nini labda amefanya hivyo? Basi wewe hakikisha tu umelipata hili gazeti la Habari Leo kwa ajili ya habari zaidi. Mtanzania anakwambia hospitali mpya Kibaha kulaza wagonjwa corona. Hii ni katika Mtanzania, lakini pia anatuambia ni hospitali mpya huko Kibaha kulaza wagonjwa wa corona. Na hapa habari picha inaonyesha hivi virusi vya corona hapo. Lakini pia anakwambia sababu za mbunge Komu kujiondoa Chadema. Tumesikia ameweza kuhamia wapi, NCCR Mageuzi, lakini kwa ajili ya habari zaidi na kwa nini labda ameamua kufanya huu uamuzi wa kwenda huko, basi hakikisha tu umejipatia hili gazeti la Mtanzania kwa ajili ya habari hii kwa undani zaidi. Katika gazeti letu la Uhuru hapa habari iliyopewa kipaumbele zaidi ni hii CCM yajitosa vita dhidi ya corona. Lakini hapa tunaweza kuona habari picha hii ambayo utakuwa unaiona hapa ni kama wanaweza kukabidhiana vitu fulani hivi kwa ajili tu ya kuweza kutokomeza hili janga la corona. Sasa ukitaka kujua CCM imejitosa vipi kwenye hii vita dhidi ya corona, hakikisha unajipatia gazeti lako la Uhuru kwa ajili ya habari zaidi kuweza kujua watawala wetu ni mambo gani basi ambayo wamekuja nayo juu ya vita hii ya dunia nzima, naizungumzia corona virus COVID-19. Lakini kwenye gazeti la Uhuru bwana, kuna habari hapa ya kusikitisha kidogo, inakwambia afariki dunia kwa mshtuko, maduka yake mawili yakiteketea moto. Oh, I say. Ni habari kidogo ya majonzi kiukweli. Ni vile labda mtu unajaribu kufikiria, umehangaika, umeanza chini, umeanza na kikombe, vikombe viwili unakopesha mtaani, lakini pia unasumbuliwa madeni, inafikia hatua unapata kumiliki maduka yako, duka la kwanza unalilea, unalikuza katika hali ya tabu ili kuhakikisha tu unajikwamua katika uchumi, lakini pia unaweza kufanikisha kutengeneza la pili pia, halafu ghafla unakuja kukuta vile vyote ulivyovihangaikia vinawaka moto. I say. Inasikitisha, lakini kuweza kuipata hii habari, afariki dunia kwa mshtuko, maduka yake mawili yakiteketea moto, ni katika gazeti la Uhuru ndipo unapoweza kupata habari hii ya kwamba ni nani huyu na ilikuwaje mpaka moto huo ukaweza kuteketeza mali zake hizo. Na kuna habari hapa inakwambia hivi ndivyo ibada ya Pasaka itakavyofanyika kudhibiti corona. Tutafanyaje Pasaka ukizingatia ndivyo imeshafika hivyo? Basi ni gazeti la Uhuru wanatueleza wenyewe ni namna gani basi ambavyo Pasaka itafanyika kudhibiti corona. Corona limekuwa ni janga la taifa. Mimi nadhani Tuweze tu kufuata vile vitu ambavyo tumekuwa tukielekezwa ya kwamba tunawe mikono, tusigusane, lakini tutumie pia sanitizer. Ukiacha hivyo, mimi ninayo yangu hapa, natamani ingekuwa inaonekana mngeiona. Tuweze kufanya hivyo, lakini pia kuvaa maski kwenye mkusanyiko wa watu wengi. Hauvai maski eti kwa sababu unaumwa, lakini unavaa maski ni kwa sababu kuna mkusanyiko wa watu wengi na huwezi jua kati ya hao wengi ni nani anaumwa. Kwa hiyo hiyo inakusaidia wewe kujikinga na hivi virus. Lakini pia hapa nina Tanzania Daima, sauti ya watu. Katika gazeti hili la Tanzania Daima kuna habari ambayo imepewa kipaumbele kabisa hapa, inakwambia usaliti wa mng'oa kom Chadema. Aha, usaliti wa mng'oa kom Chadema. Amesaliti nini mpaka kutolewa Chadema? Ni katika Tanzania Daima, sauti ya watu. Lakini Zitto aanika hoja 8 kukabili vita ya CORONA. Zitto ameanika hoja 8 kukabili vita ya CORONA. Ni hoja zipi hizo alizozianika? Basi ni katika Tanzania Daima, na hapa utaweza kujipatia hizo hoja za Zitto kuhusiana na CORONA. Mbatia akimbia Ukawa. Dou, I say, kuna muda kumbe mambo yanakuwa magumu eh? Unaweza ukashtukia tu unatoka nduki mpaka unajiuliza ni mimi kweli au? Basi hivi ndivyo ilivyo kwa Mbatia bwana kukimbia Ukawa. Habari hii pia utapata katika Tanzania Daima, sauti ya watu. Na katika gazeti langu hapa la Jiji, gazeti hili bwana linasema sakata uhamisho milioni 300. Sakata uhamisho milioni 300. Lakini pia linasema Profesa Lipumba ajitetea, amlipua Maalim Seif. Ni amejitetea kwenye lipi? Basi ni katika gazeti la Jiji, hapa utaweza kujua amejitetea kwenye lipi, lakini pia kamlipua Maalim Seif kwa lipi. Kuna habari picha hapa inaonyesha rais wetu JPM, I mean Joseph Pombe Magufuli akiwa na wazee wenzake kidogo wakiweza kubadilishana, wanaweza kubadilishana mawazo kidogo, au kwa sisi tunaweza kusema wanapiga stori zile za sungura na fisi, zione kama zinaweza zikaleta mabadiliko kidogo. JPM aonywa kahawa kijiweni. Bana, ni hatari. JPM aonywa kahawa kijiweni. Ukitaka kujua hii habari bwana, ameonywa na nani, lakini kwa nini pia amefanya hivi, basi yani jitafutie tu gazeti hili la Jiji kwa ajili ya habari kamili. Na katika habari nyingine hapa kwenye gazeti langu la Mwanaspoti linasema hatarini CORONA ya mtikisa Luis. Hatari CORONA ya mtikisa Luis. Ni ametikiswa kwenye lipi, lakini pia ni hatari ipi ambayo imemkuta Luis? Basi ni katika Mwanaspoti unaweza ukapata habari hii kwa undani zaidi. Lakini pia awapa Simba masharti, ataja dau lake analotaka Jangwani wajipange upya. Amewapa Simba masharti. Masharti yapi hayo alowapa Simba? Basi unaweza ukaiona hapa katika gazeti letu la Mwanaspoti kwa ajili ya habari hii yenyewe iliyojitosheleza, ni masharti gani Simba walopewa, lakini pia ametaja dau lake ni lipi hilo, dau gani? Jangwani nao wajipange upya. Hey GSM waipa pressure Yanga. Hii ni hatari. GSM waipa pressure Yanga. Ni katika gazeti letu pia la Mwanaspoti, hapa unaweza ukajipatia habari hii. Ni pressure gani wanayoipokea sasa hivi? Basi wewe hakikisha tu umeshika gazeti lako hili kwa Kwa hii habari yote. Lakini pia Mwanaspoti ukurasa wa nyuma unakwambia janga la CORONA, Suarez alisha familia 500 huko kwao Uruguay. E bana hadi raha. Yaani kiukweli nimeipenda binafsi, naona kama imekuwa neema sana kitu anachokifanya Suarez sasa hivi kufuatia na hili janga la CORONA, huu mlipuko wa magonjwa haya bwana yanayokuja sasa hivi. Sasa kwenye hili janga la CORONA bwana, Suarez yeye alisha familia 500 huko kwao Uruguay. Hapo watu wanatamani wangekuwa wanaishi huko sasa hivi. Ni mwendo wa kujifungia ndani tu afu kinakuja chenyewe mezani. Ni katika gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa nyuma unaweza ukajipatia hii habari. Imekuwaje tena Suarez na anawezaje kumudu hizi familia 500 huko kwao? Basi hakikisha umepata pia gazeti hili la Mwanaspoti. Au kama tu labda imekuwa ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa HBTV, hakikisha basi una subscribe, una like, una comment, lakini pia ikiwezekana kushare ili tuweze tu kupeana habari zinazoendelea mitandaoni, lakini pia Tanzania nje pia ya mipaka ya Tanzania. Na kwa ajili ya kuweza kufikiwa na hii habari, baada ya kusubscribe hakikisha basi umebonyeza kile kikengele ambacho huwa kinajitokeza ili tu upate habari hii kwa urahisi mara punde tu zinapokuwa hewani. Naitwa Miss Billion, ikiwa ni asubuhi njema kabisa, naomba niseme good morning.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,